Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa hii ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Juma Lokole ameweza kufichua siri nzito ambayo hata sisi wengine tumeshindwa kuelewa ni namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Tumeweza kuona kuna wafanyakazi wa Wasafi wengi sana wameweza kupewa mkono wa kwaheri, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa nini hawa watu wamekuwa wakiacha kazi mara huyu mara yule, imekuwaje yani na imekakaje? Sasa kuna siri nzito ambayo ipo ambayo imeweza kujificha, na Juma Lokole ameweza kufichua hichi kitu akisema kwamba mimi nimekaa Wasafi kwa muda mrefu sana na anaielewa vizuri ile taasisi na anajua wakati huu ikifeli na anajua wakati huu ikifanya kazi vizuri. Hivyo mimi binafsi nawaambia kwamba kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea katika ile taasisi, na usishangae leo tukalala kesho tukaamka tukaambiwa kwamba ile taasisi ya Wasafi sio tena ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna watu wengi sana wameweza kuwekeza katika ile ofisi na wengi wao wanatamani kuweza kuona wanapata matunda makubwa sana. Sasa wameona kwa kipindi hiki watu wameweza kuwekeza na alikuwa anategemea kuweza kupata vitu vingi na vikubwa, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo walivyoweza kufikiri. Na bwana mkubwa Diamond Platnumz yeye alikuwa ana hisa nyingi sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kuwa chini kabisa. Sasa kuna moja kati ya mtu mkubwa ambaye aliyeweza kukubaliana na bwana mkubwa Diamond Platnumz akaamua kuwekeza hisa zake katika hiyo taasisi ya Wasafi FM na Wasafi Media kiujumla, na kwa upande wake sasa hivi ndiyo ambaye anayeshika namba moja, yani Diamond Platnumz yeye sasa hivi asilimia zake ziko chache sana kuliko yule mtu ambaye aliyoweza kuingia naye katika mkataba huo. Na mimi binafsi sitaki kumtaja na kuwaelezea kwamba ni fulani, ila nafikiri muda ukifika basi yeye mwenyewe ndiye atakayeweza kusema kila kitu ambacho kimejificha katika hili. Na watu wengi walitamani kuweza kuona taasisi ya WCB kadri siku zinavyozidi kwenda iweze kupanda zaidi na zaidi. Inafika kipindi mpaka watu wanashindwa kabisa kuweza kulipwa mishahara yao. Sasa hichi kitu ni kibaya sana, na kwa upande wa Diamond Platnumz kama tunavyomjua ni msanii mkubwa, lakini inafika kipindi mpaka watu wanafikisha miezi 3 hawajaweza kuingiziwa pesa yao. Ujue hapo kuna tatizo kubwa ambalo lipo. Hivyo yatupaswa kuweza kutambua na kuweza kuelewa ni namna gani ambavyo tutakavyoweza kusolve hili tatizo. Kwa kipindi hiki bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kudelay sana katika swala zima la upambanaji wake, lakini pia kwa huyo ambaye anayekuja mtaona moto wake na mtashangaa taasisi ya WCB ikabadilishwa na jina kabisa ikaitwa jina lingine, kwa sababu Diamond Platnumz kwa kipindi hiki sio mkubwa tena, yani sio mkurugenzi wa Wasafi Media na Wasafi FM, bali yeye kwa kipindi hiki yuko chini kabisa na mkurugenzi atakuwa ni mwingine kabisa. Hicho ndicho ambacho mnachotakiwa kuweza kukielewa na kukitambua kwa kipindi hiki. Lakini Juma Lokole hakuweza kuishia hapo, akasema kwamba mimi nalazimika tu kuweza kuongea hili kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi, ni nyie tu ambao waandishi wa habari hamjui chochote, ila ipo siku na wakati muda wowote ule Diamond Platnumz ataweza kusema kauli. Usikute mimi hivi na huenda nikawa namsaidia kuweza kuwatambulisha kwamba sasa hivi yeye sio mmiliki halali wa WCB, wa Wasafi FM na Wasafi Media pia, yani ile Wasafi yote kiujumla Diamond Platnumz sio mmiliki. Bwana, huo ndio ukweli ambao aliweza kuzungumza kaka yetu Juma Lokole, na akasema kweli huo ni ukweli ambao usiojificha, lakini ukweli wote tutaweza kutambua muda si mrefu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, na yeye binafsi anatamani kuweza kuwaeleza ni namna gani ambavyo mambo yanavyozidi kuwa moto katika taasisi hile.
Na ndio maana watu wengi wanaamua tu kuacha kazi na kukosa mishahara yao kwa wakati. Ya bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili lote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.